Mkoa wa Morogoro ni mkoa wa pili kwa ukubwa nchini Tanzania, ukitanguliwa na mkoa wa Tabora. Mkoa wa Morogoro una eneo la kilomita za mraba 73,039. Eneo hili ni sawa na asilimia 7.7 ya eneo lote la Tanzania bara. Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Morogoro inakadiriwa kuhudumia wakazi wapatao 3,197,104. Tangu Rais Dr. Samia aingie madarakani, amefanya mabadiliko hospitalini hapo, ikiwa kuboresha miundombinu, vifaa tiba na uboreshaji huduma mbalimbali zitolewazo na Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Morogoro.
Na miaka minne ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, hospitali yetu imeona maendeleo makubwa katika maeneo mengi. Hospitali yetu haikuwa na idara ya magonjwa ya dharura, kwa maana Emergency Medicine Department. Tumejengewa jengo la kisasa kabisa la kutolea huduma za dharura ambazo kabla ya hapo tulikuwa tunatoa hizo huduma ndani ya chumba kimoja na hakikuwa na vifaa vya kutosha. Kwa hiyo utoaji wa huduma ulikuwa ni mgumu sana na hata huduma zilikuwa ni chini ya kiwango. Kwa sasa tuna idara ambayo inafanya hizo kazi, inajitegemea kabisa na ina mitambo yote ya kutolea huduma za dharura, na hii tumepata kutokana na tashi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tulikuwa na chumba kimoja cha ICU kilichokuwa na vitanda vinne ambacho na kilikuwa kina nadhani patient monitor moja. Mazingira ya kutolea huduma yalikuwa ni magumu sana, lakini tulikuwa tunatoa huduma katika mazingira hayo. Sasa tuna jengo ambalo lina uwezo wa kubeba vitanda kwa watu wazima vitanda 16 na kwa watoto tuna zaidi ya vitanda 20 na zile baby cots 20. Kwa ni jengo kubwa lenye uwezo wa kutoa huduma za wagonjwa mahututi wote, watu wazima pamoja na watoto. Ni jengo linajitosheleza kabisa, limejengwa kwa fedha ambazo amepatia Mheshimiwa Rais ndani ya miaka minne ambayo amekuwa katika madaraka. Tumejengewa jengo la kutunza watoto njiti. Kabla hapo tulikuwa tuna chumba kimoja kilichokuwa kina vitanda vinne na walaza watoto kwa kuwapanga kwenye vitanda. Sasa tuna jengo ambalo lina vitanda 16 ambako mama anaweza kaa na mtoto wake, tunaita KMC, Kangaroo Mother Care. Hayo yote ni jitihada kubwa za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia zaidi ya majengo ambayo ametujengea, ametufanyia renovation ya huduma zetu za wagonjwa nje, outpatient department. Ametujengea theater kubwa ya mifupa ambayo ina vyumba vya kufanyia upasuaji vinne ambavyo vinaongeza vyumba vya upasuaji vilivyokuwepo vinne kuwa jumla ya vyumba vya upasuaji 8.
Kutokana na maboresho hayo, hospitali hii imeweza kuanzisha huduma mpya na kuendeleza kwa huduma mbalimbali zilizoboreshwa. Hapa mganga mfawidhi wa hospitali hii anatueleza safari ya mafanikio.
Hakukuwa na CT scan ndani ya mkoa wa Morogoro kabla ya hii miaka minne ya Mheshimiwa Rais. Sasa hizi ndani ya mkoa wa Morogoro kuna CT scan na utoaji wa huduma umeimarika sana, kwa sababu wagonjwa waliokuwa wanafuata CT scan aidha Dodoma au Dar es Salaam, sasa hizi wanaweza kupata hii huduma ndani ya mkoa wa Morogoro, tena kwa gharama ambazo ni za kawaida kabisa. Tumeongezewa, tulikuwa na mashine moja ya x-ray, tukaongeza mashine nyingine ya digital x-ray. Kwa hospitali ina jumla ya mashine mbili za x-ray ambazo zinafanya kazi, na kwa hiyo huduma ya vipimo vya mionzi na picha imeimarika. Lakini kuna mitambo mingine, vifaa vingine kadha wa kadha ambavyo vimeongezeka, patient monitors, ultrasound machines. Saizi kule kwenye idara ya wagonjwa wa dharura kwa maana EMD kuna ultrasound machine ambayo inatumika kule kutolea huduma, kuangalia kama wagonjwa labda ajali wana shida labda za kuumia organs mbalimbali ndani ya mwili, tunafanya kile inaitwa fast ultrasound kuangalia hivyo. Zamani kwa lazima mgonjwa abebwe apelekwe idara ya ultrasound au kwenye jengo la ultrasound afanyiwe, lakini sasa tunazo hizo ultrasound kule, tunazo ultrasound kwenye jengo la mama anapojifungua ujauzito, lakini pia tuna ultrasound tatu ndani ya idara ya mionzi na picha. Hospitali yetu ilikuwa wagonjwa wote wa dialysis walikuwa either wanaenda Dar es Salaam au Dodoma au wanapata hizo huduma kwenye hospitali za binafsi. Kwa sasa tunazo mashine, tunazo vitanda 10 na mashine 10 ambazo zinatoa huduma dialysis kwa wagonjwa wanaohitaji huduma ya kuchuja damu ndani ya mkoa wetu wa Morogoro. Na kwa takwimu tulizonazo tuna wagonjwa kama 60 ambao wanafanya dialysis ndani ya mkoa wa Morogoro na baadhi yao wanafanya dialysis katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Morogoro. Hii huduma haikuwepo tangia hapo.
Uwekezaji wa serikali ya awamu ya sita Umesaidia kuimarisha huduma na kufanya kuwa mojawapo ya hospitali zilizofanyiwa ukarabati mkubwa katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Hospitali yetu ya Rufaa Mkoa wa Morogoro ilipata watumishi 45 wa kada mbalimbali wakiwemo madaktari 10 na wauguzi zaidi ya 20, lakini pia tunaendelea kupata watumishi wengine wanaoajiriwa na kuletwa katika hospitali yetu. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa idadi ya watoa huduma ndani ya hospitali yetu ya Rufaa Mkoa wa Morogoro imeongezeka baada ya serikali kuajiri watumishi wa afya na kuwasambaza katika maeneo yenye uhitaji kama hospitali yetu ya Rufaa Mkoa wa Morogoro. Kwa kupata watumishi 45 kwa wakati mmoja si jambo ambalo tumewahi kuliona huko nyuma. Upatikanaji wa dawa, zamani tulikuwa na labda tulikuwa tunacheza kwenye asilimia 65, tumejitahidi sana hapo, lakini sasa hizi upatikanaji wetu wa dawa, ukienda kwenye maduka yetu ya dawa au madirisha ya dawa, ukiandikiwa dawa ndani ya hospitali yetu kwa asilimia 98 utapata dawa pale kwenye dirisha. Hizi asilimia 2 nategemea labda na dawa iliyoandikwa, labda ni brand ambayo labda ndani ya hospitali yetu au ni preference ya mgonjwa, kwa maana ya kwamba ana dawa yake maalum anatumia, ambayo labda inawezekana ikawa haipo, labda ni ya kibingwa ya kibobezi, inapatikana kwenye hospitali za kibingwa za kibobezi. Lakini madawa zingine zote za kawaida kwa asilimia 98 unazipata ndani ya hospitali yetu.
Uwekezaji wa serikali ya awamu ya sita umesaidia kuimarisha huduma katika eneo la afya ya uzazi na matokeo yake hayafichiki. Hapa mganga mfawidhi wa hospitali hii anatueleza safari ya mafanikio.
Mheshimiwa Rais mwaka uliopita mwezi wa 8 alikuja katika mkoa wetu wa Morogoro, alitoa ahadi ya jengo la mama na mtoto, na utekelezaji wa hiyo ahadi umekwisha kuanza kupitia mradi wa TeamChip. Hili jengo litajengwa katika hospitali ya Rufaa Mkoa wa Morogoro. Upembuzi yakinifu umekwisha kukamilika, michoro na kila kitu vimekamilika. Procurement ya manunuzi au kutafuta mkandarasi kwa maana contractor wa ujenzi wa hili jengo unaendelea kupitia Wizara ya Afya, na ni jengo ambalo litakuwa lina ground floor na ghorofa zingine 4 ambayo itakuwa inatoa huduma kwa mama zinazohusiana na afya ya mama na masuala ya uzazi pamoja na mtoto wake, hatatenganishwa. Hili ni jengo ambalo litakuja kubadilisha kabisa taswira ya hospitali ya Rufaa Mkoa wa Morogoro. Hii ndio itakuwa jengo la kwanza la ghorofa, na Mheshimiwa Rais anatekeleza ahadi yake kwa wananchi wa Morogoro na yajayo yanafurahisha.
Uwekezaji wa serikali ya awamu ya sita umesaidia kuimarisha huduma katika eneo la afya ya uzazi kama anavyotueleza mama huyu ambaye ni mkazi wa mkoa wa Morogoro aliyefika kupata huduma.
Huduma hapa ni nzuri, tofauti na miaka ile ya nyuma. Miaka ya nyuma nilifanya mahali hapa, lakini ukiangalia miaka ile ya nyuma na sasa hivi ni kwa kweli ni pazuri zaidi. Huduma ni nzuri, hata kama huna hela muda huo huo watakwambia wataenda ustawi wa jamii, unaambiwa sijui ukajieleze pale, wakienda kule wanasaidiwa kwa kweli.
Of course huduma ni nzuri, sijaona tatizo lolote katika utoaji wa huduma, sio watumishi wala upande wa vifaa. Na katika kupata huduma huu ni kama mwezi wa pili ndio unaishia leo. Kwa kupata huduma hapa nilikuwa nakuja mara tatu kwa wiki.
Katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wa Rais Dr. Samia umefanyika uwekezaji katika sekta ya afya kwa kuwekeza hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro kupata mafanikio makubwa katika maeneo ya kutolea huduma ikiwemo miundombinu, majengo, dawa, vifaa tiba na vitendanishi.
Miaka 4 ya Mama Samia sisi tumenufaika. Tuna jengo la ICU jipya ambalo tuko nalo miaka 2, linasaidia watoto wa mkoa wote wa Morogoro kwa sababu ni rufaa. Tunapokea watoto kutoka hospitali za peripheral zote zinaleta wagonjwa watoto wote hapa. ICU hii imetusaidia, tumesevu watoto wengi sana. Tuna vitanda, tuna mashine za joto, tuna monitors. Kwa wodini kwangu hapa NICU tuna vitanda tunaita woma, ziko 10 ambazo zinafanya kazi. Pia tuna baby cot nazo ni 10, tunapokea watoto, zote zinafanya kazi. Kabla ya hili jengo kuwepo, tulikuwa tuna wodi ya kawaida ambapo tulikuwa tunawaweka hawa watoto, lakini walikuwa hawabenefit kupata vitu kama ambavyo wanapata kwenye hili jengo. Hakuna kitu ambacho tunakikosa kwenye ICU ya watoto.
Katika miaka 4 ya uongozi wa Mheshimiwa Daktari Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, tumepata mafanikio makubwa sana katika ubora wa huduma.
Huduma zetu zimeboreka. Hii inajidhihirisha wazi kutokana na mrejesho ambao tunapata kutoka kwa wateja wetu. Kwa hiyo huduma zinaendelea kuboreka.
Katika eneo la ajira mpya pia idara ya uuguzi na ukunga haikuachwa. Tunashukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika awamu yake, pia katika hospitali yetu tumefanikiwa kupokea ajira mpya ya uuguzi na ukunga zaidi ya 12. Hii imetuongezea nguvu kazi katika kutoa huduma za uuguzi na ukunga kwa wananchi wa Tanzania.